Aha, nimejua sasa kwa nini huu pasta kwa stadium jana ametoboka ukweli. Kumbe Mkenya ukimpea nafasi anatabika ukweli. Kumbe huyu pasta amaifanyiwa makosa na hii serikali ya Ruto. Kumbe Faruk alituma ma DCI kwa huyu pasta. Sasa pasta akapewa nafasi ya kuzungumza pale stadium kwa umati, ikabidi amewaanika na akapiga chanjo wote pamoja na serikali yao. Ndio maanake mzee nilikuwa nashindwa. Huu hata nani huyo mwenye asiyejulikana huyo, hata uwe mkubwa kiasi gani? Hebu sikiza mzee hapa kwanza wakati alitoboka ukweli.
I want us to make a testament with the people of Kenya. If there is anyone here at whatever level, be you a governor, be you an MCA, be you whoever it is who has looted this country, you know you stand a chance of being condemned.
Kwanza venye huyu pastor, huyu Bishop David Kodia alianza kwanza, tukajua tu mambo tayari hapo imeanza kuchemuka. Tukajua tu hii si bure. Ndio hii sasa kisa yenye ilifanya huyo pastor akaongea hivi, angalia ndio hii hapa.
Figure. And if at all police is to come to my place, it has to be well channeled. I'm not a criminal that can be arrested without order from court. So I don't understand why they came to my place. And what later I established from members of my family who are there is that they said that they were sent by one Farouk. And I don't understand who is this Farouk. That's what they told my family when they asked who sent you. That we
Sasa Faruku kaletea maserikali yote shida, imepigwa mishale hapo live?